Mbona ufanye? Nipe mzuka.
Hiyo yako hiyo.
Nipe mzuka basi.
Ba brrrr.
Tutakuwapo na mgeni mwingine mara baada ya Dunduliza hapa pa ndani ya Big City Breakfast asubuhi ya leo. For now ni muda wa Muhenga Hit Song. Huyu ameniangusha leo.
Nani huyo?
Wewe hapo umeshindwa kunipa amsha amsha.
Mimi. Nikupe amsha vipi? Pu ti pu ti pu ti pu ti. Twende.
Umekuwa kama nani Mario kwenye ule wimbo wa Pere. Yaani kafanya ba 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 be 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 bi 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 kamaliza.
Bibi bibi.
Mwaka 2004 vijana watatu walijitokeza kama washindi wa shindano la muziki na kuunda kundi lenye mchanganyiko wa vipaji tofauti. Ni Sarah Kaisi mwenye sauti tamu ya R&B alileta melody ya kipekee kabisa. Binti wa Mwaijaga alichanganya uimbaji na uchanaji kwa sauti nzito, na Jembe la Mzee Kileo alibobea katika uandishi wa mashairi na uchanaji. Baada ya ushindi huo walijumuika na kuunda kundi la Wakilisha. Wimbo wao wa kwanza ulitayarishwa na Harmy B mwaka huo huo, uliwashirikisha vijana waliokata tamaa, walioumizwa na mapenzi na waliopigania ndoto. Mashairi yalikuwa halisi na melody ikawa tegemeo la wengi. Katika kipindi hicho pia walikabiliana na ushindani kutoka kwa wasanii kama vile TMK Wanaume Family pamoja na Lady Jaydee, lakini walijitofautisha kwa mtindo wao wa kipekee. Mafanikio ya wimbo yalijidhihirisha kupitia tuzo walizozishinda ikiwa ni pamoja na Best Afropop Song katika Museke Awards mwaka 2011, wakishinda dhidi ya wasanii maarufu kama D'banj na Two-Face Idibia kutoka Nigeria. Pia walifanya ziara mbalimbali za kimuziki wakishiriki matamasha na mikutano ya kimataifa na kueneza muziki wao katika maeneo mbalimbali. Leo hii sasa 2025, Shaa ameendelea na muziki wake binafsi akiwa amefanikiwa kimataifa, japo kwa sasa yupo kwenye mapumziko ambao mwanzoni yalikuwa ya muda mfupi, ila mpaka sasa mashabiki zake hatuelewi. Shaa vipi? Witness ni rapa na mwanaharakati wa kijamii, afu anauza mashamba pia. Langa, rest in peace, alifariki dunia mwaka 2013, lakini mchango wake bado unaishi kwenye nyoyo za mashabiki. Unasema hoi, sisi tunasema ha. Mwaka huo msemo huu hapa ulikuwa kila kona, na hadi leo hoi inabaki kuwa Muhenga hit song ya kihistoria. Wakilisha hawa hapa kama Muhenga hit song kwa leo.